Namna gani?
Kwanza niwapongeze wachezaji, benchi la ufundi na wanachama na mashabiki kwa umoja ambao wameonyesha. Tunaamini tutafika mbali.
Sawa, umekionaje kwanza kikosi kwa namna ambavyo toka kiwe chini ya mwalimu Fadlu Davids, namna ambavyo timu inacheza na namna ambavyo performance ya mchezaji mmoja mmoja?
Kwanza kamati ya usajili imefanya kazi kubwa sana. Naona na nampongeza Mohamed katika kuhakikisha kwamba timu inakuwa mwaka huu inasajiliwa timu nzuri. Timu nzuri tukikaa kwa muda hivi itakuwa nzuri zaidi.
Sawa, wewe ni mzoefu na umewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa Simba. Baada ya Al Ahli Tripoli kutangulia kupata goli moja, kwa upande wako kipi ambacho kilikuja akilini sasa?
Tulikuwa hatuna pressure sisi. Sababu tulijua tutawafunga tu. Tuliona kama walishindwa kutufunga kwao, hawezi kutufunga hapa.
Sawa, ukiangalia sasa kwa kikosi kizima cha Simba ni mchezaji gani ambaye wewe leo unaweza ukampa tuzo ya man of the match ama mchezaji bora mchezo?
Nasema timu nzima. Timu nzima wakiongozwa na goalkeeper.
Kwa wewe ukitazama sasa kwa mchezo jinsi ulivyokuwa, ni sehemu gani ambayo mliweza kuwamudu ama kuwawini na hatimaye mmefanikiwa kuibuka na ushindi?
Mipango ya mwalimu tu. Mwalimu aliona wapi afanye marekebisho katika sabu ile, matokeo yake ndo kama hayo.
Sawa,
Barua kana kuandika barua pale.
Kwa sasa ujumbe wako ni upi sasa kwa wana Simba?
Tujitokeze kwa wingi. Zanzibar tuende kwa wingi, na mechi yote kimataifa tukicheza hapa wanachama waje kwa wingi uwanjani. Kushangilia timu yetu. Unaelewa? Kuishangilia timu yetu. Waje kwa wingi kama ilivyokuja leo. Sababu shabiki au wanachama waje kwa wingi inakuwa inawapa nguvu wachezaji kama walivyofanya wao kwao.
Baada ya kufuzu sasa hatua ya makundi ni kiashiria cha kwamba yoyote yule mko tayari kukutana naye.
Yoyote yule aje, hata Liverpool aje.
Tarehe 16 mchezo wenu unaofuata ni dhidi ya
Hiyo bado. Hiyo bado.
Sawa. Neno lako basi lolote la mwisho kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sports.
Nawapongeza mashabiki kwa kuja kwa wingi uwanjani na waendelee kufanya hivyo kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Mashabiki wa Simba hawakosi uwanjani, tofauti na jamaa zetu wale. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi naomba kila siku waje uwanjani. Simba inapocheza na wao waje.
Walishinda 6 lakini.
Nini?
Wameshinda 6.
Hata sisi tushapiga 6 vile vile. Sisi tushapiga 6. Kibadeni yuko wapi? King yuko wapi? Yupo Kibadeni yuko naye hapa. Anaojua kule.
Wamefanikiwa kushinda 6.
Sawa, si wao. Kwani kuna nini?
Wakatangulia kwa magoli mengi.
Hata ungefunga 10 shauri yao. Hii timu bwana.
Lakini ulitazama
Kwanza matajiri hao. Wamefanya usajili hao bilioni 57. Bilioni 57 usajili wao.
Al Ahli Tripoli.
Ndio, kuna mchezaji hapa amemsajili kwa bilioni 4. Wewe unafanya mchezo? Wewe unakuwa timu ya benki?